Yaani unajua bwana, sisi maisha yetu kipindi tulikuwa vijana, yaani tulikuwa baba anatupeleka shambani tangia asubuhi mpaka jioni.
Ai, asa twende cheza cheza. Cheza cheza. We unavoiweka iweke. Ai, iweka iwe asa twende ti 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 ti.
Ndio maana tunaona mpaka leo tumewakuza. Yaani
A aiwe na man ti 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 ti. Asa twende cheza cheza. Ai, cheza cheza. We unavoiweka iweke.
Hivi wewe.
Mzee, mbona unazingua mzee?
Yaani Tatizo nini?
Tatizo la nini sasa?
Wao haoni tatizo.
Ah, mzee, mambo mengine mnatufosi. Mi unaona hii sura ni ya kulima mzee.
Yaani wewe mimi nilime ule alafu unasema eti sio ya kulima.
Ah, mzee, mi haya maswala haya maswala ni ya kunifosi mzee.
Wewe unafikiri mpaka hapo wewe
Mi hii sura ni ya mziki mzee. Yaani mi unanifosi haya maswala sio ya kwangu kabisa mzee.
mziki au ujambazi?
Ah, sasa kwani haya mambo gani haya ya kulimalima? Mbona kina Diamond wanaishi vizuri tu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Wale ni watu ambao wamefanya mambo yao, sio kama wewe. Kwanza
Tatizo lenu mshazoea. Mi haya mambo ana haya mambo sio ya kwangu.
wewe kwenye ukoo wenu
Mzee, kwanza mi niache, mi naenda kwenye mziki. Mi hayo maswala wewe kwa maana nayo na nikitoboa tusijuane mzee.
Na uko serious kabisa.
Ah, unazingua sana mzee. Mi haya sio mambo yangu kabisa hayo.
Hivi kizazi cha sasa kimekuwaje? Mbona siwaelewi eh? Wakoje hasa? Sasa kama mtu unaweza ukamshauri masuala ya ukulima, wanasema kilimo ni uti wa mgongo, lakini yeye ila kweli kizazi cha sasa, watoto wa sasa, jamani, watatua haki ya Mungu kwa sababu.